Gharama ya uvamizi wa Israel dhidi ya Iran. Mapigano ya hivi karibuni baina ya utawala wa Kizayuni na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran yamefichua siri muhimu kuhusu gharama kubwa ya matumizi ya kijeshi, haswa katika uwanja wa mifumo ya ulinzi dhidi ya makombora. Suala lililopelekea kwa utawala wa Kizayuni na mshirika wake Marekani kuomba kusitisha vita kwa muda.
Ripoti kadhaa ikiwemo ripoti iliyochapishwa na chombo cha habari cha Haaretz cha Kiisrael zimeonyesha kuwa mifumo ya ulinzi dhidi ya makombora ilitumika kwa kiasi kikubwa mno katika vita ya siku 12 tu. Marekani ilitumia makombora 93 ya mfumo wake wa ulinzi wa THAAD kuilinda Israel, na kila kombora katika mfumo huo unagharimu dola milioni 12.7. Kwa maana makombora 93 yaligharimu utawala wa Kizayuni na Marekani dola bilioni 1.2.
Je, unafahamu ya kuwa kutokana na gharama kubwa ya makombora hayo, Marekani hutengeneza makombora 36 tu kwa mwaka? Hivyo basi, takwimu hizi zinaashiria kuwa utawala wa Kizayuni kwa mgongo wa Marekani ulitumia zaidi ya makombora yanayoweza kutengenezwa kwa zaidi ya miaka miwili kwa siku 12 tu.
Ripoti zimeonyesha pia makombora hayo yalitumika ni zaidi ya asilimia 20 ya hifadhi ya Marekani ya makombora hayo. Kwa ibara nyingine, lau vita vingeendelea kwa miezi miwili tu, Marekani na utawala wa Kizayuni wasingekuwa na hifadhi ya makombora hayo ya THAAD.
Zaidi ya hapo, ni mabomu yaliyotumika na Marekani katika mashambulizi yake ya kiwanda cha nyuklia cha Fordo. Kutokana na kiwanda hicho kutengenezwa kwa strategia ya hali ya juu, Marekani ililazimika kutumia mabomu aina ya GBU/43/B yanayojulikana kama Mother of All Bombs. Marekani katika shambulizi hili ilitumia mabomu 14 ya aina hiyo, hii ikiwa ni asilimia 70 ya hifadhi ya Marekani, kwani Marekani anamiliki mabomu 20 tu ya aina hiyo.
Hapo ndipo utakapomwelewa Trump kwa nini anatokwa na povu na wazimu kila anaposikia shambulizi lake halikufua dafu wala halikuwa na athari kama ilivyotegemewa. Karibu tena Utaridi CI Media.